Mtazamaji, hatimaye mkazi wa Ongata Rongai ambaye alishambuliwa na mnyama wa pori akauawa na kuliwa na sehemu zake za mwili akiwa zimekaa vibaya, hatimaye alizikwa kwenye mazishi katika kaunti ya Kajiado. Picha za Antony Mbugua zilizagaa kwenye mitandao wiki jana na kuibua malalamiko makali dhidi ya shirika la KWS. Vilevile ubishi sasa umezuka kuhusu mnyama yupi ambaye alimuua, huku ikidaiwa kwamba kiwango cha fidia kulingana na mnyama husika. Mwanahabari Mark Namaswa alihudhuria mazishi yao, mtazamaji, na atatuletea taarifa kwenye muda. Naam, naarifiwa taarifa yenyewe iko tayari, maanake ilikuwa ni nyakati za jioni na hivi sasa basi wacha tuipe haki taarifa hiyo.
Kimya kimya cha majonzi eneo la Kandisi Nkoroi Ongata Rongai kwenye hafla ya mazishi ya Antony Mbugua mwenye umri wa miaka 40 aliyeangamia kwenye kucha za wanyamapori.
Sasa hiyo siku nikawa napiga simu usiku around saa 5, mama akaniambia kwamba ndugu yako bado hajarejea nyumbani na mimi nimeenda kwake hata napata yuko. Sasa mimi sielewi ni nini mbaya ama shida iko wapi. Kaambia mama ngoja tumsubiri tu tuone kama atakuja ama labda alienda mahali mbali na hakuweza kuwasiliana na wewe.
Kilichofuata kikawa kama ndoto mbaya. Alipoitikia mwito wa simu ya dharura, akawapata wakazi wamezingira maiti ya kakaye kwenye shamba mita chache kutoka kwao nyumbani.
Kwa mfuko yake alikuwa na ile program ama ideology. Kwa hivyo ni kitu nilichunguza na nikaangalia kabisa. Kwa hivyo ni kijana, hatuwezi sema alikuwa amelewa ama alikuwa mgonjwa, alikuwa mzima kiafya, na hiyo ndiyo masaa yake ya kwenda nyumbani between saa 2, saa 3, saa 4 hapo.
Kitendawili kikawa ni mnyama yupi aliyehusika kwenye mauaji hayo. Ripoti ya mwanapatholojia ikithibitisha ni kazi ya mnyamapori anayewinda.
Kulingana na wananchi, huwa wanaona simba na fisi, na pia saa zingine simba anakuja hata na watoto wake.
Swala la fidia likaibuka, wakazi wakishikilia huenda fisi kasingiziwa kwa shambulizi hilo kwa kuwa thamani yake siyo ya juu sana kwa utalii kama simba, kwa hivyo fidia ishushwe. Lakini sheria kuhusu usimamizi na utunzaji wa wanyamapori ya mwaka 2013 haiashirii kuwepo kwa tofauti hizo.
Kulingana na KWS, huwa wanakuja wao wenyewe wanatuambia huwa wanakompensate watu. Kwa hivyo hata kwa hii familia wakati walikuja walisema familia ifuate na watakuwa compensated.
Cha kuongezea familia hii machungu ni kwamba Anthony ndiye mwana wao wa kiume wa pekee, kawaacha wazazi bila wajukuu.
Hapa chini kunasikika mpaka hipo ziko na fisi hivyo zinatembea zinatoa masauti usiku na tunasikia ni fisi.
Baadhi ya raia wameelezea uchovu wao na kuchelea kwa KWS kuwakabili wanyama watoro, wakitishia kujitetea wenyewe.
Hatuna bunduki, lakini hatuwezi kukosa kitu ya kuondoa hawa wanyama. Waondoe waende wakakae kwa wanyama, na sisi raia tukae kwa raia.
Kama ni mchana uoga umejaa, kama ni usiku uoga umejaa. Na saa zingine unaona watu mmekutana na mtu akisikia tu kitu kidogo ndio huyo ameshashtuka.
Nayo misitu na miti huku vikiongeza mazingira mwafaka kwa wanyamapori wanaoenziwa kwenye sekta ya utalii. Utalii ni fahari kwa nchi ya Kenya, lakini safari za mara kwa mara za wanyama kama fisi na simba maeneo ya Kandisi, Ongata Rongai sasa ni tishio kwa usalama. Mark Namaswa, KTN News.